Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Bosi, nimekuambia siku zako 14 zinakutosha mgogoro wa Klepu, sitaki kuusikia. Alafu namtaka huyo mwamba. Namtaka nani? Namtaka nani? Aje hapa. Tusipimishane nguvu na misuli hapa. Na si sawa. Wanakijiji wenyewe wa Landanai wanasema hawamtambui mtu huyo. Mtu huyo mwenyewe anasema ni kweli. Na nimeambiwa hata baadhi waliokwenda kujirekodi kule hawatoki kwenye kitongoji cha wanaolalamika. Wanaolalamika mbona hawajakwenda kuhojiwa? Na ndugu zangu waandishi wa habari, mkitaka kupata ukweli wa jambo, nendeni palipotokea shughuli. Palipotokea shughuli pale mwakute wenyewe kwenye kitongoji ambako ardhi imechukuliwa, ndio hawa kila siku wanaandamana. Mbona tusiwaite tuwasikilize? Hawa hawana haki. Hawa hawana haki. Hii kata ni kubwa, si ndio? Na vitongoji si viko vingapi hapa? 4, 5. Sasa wenye kitongoji chao wamefuatwa au wametafuta watu wa kitongoji cha pili kwenda kuhojiwa. Nyumba usioilala kunguni zake utazijuaje wewe? Alafu wenzetu nao wa mahakama, kuna sehemu kama panakuwa na changamoto, ukipata muda nenda kazungumze nao. Walimpaje yule ushindi dhidi ya eneo ambalo si lake na halipo kwenye sehemu hiyo? Alipeleka kithibitisho gani mahakamani cha kumpa haki? Hilo naomba mlitazame. Alipeleka kithibitisho gani kinachoonyesha kwamba ardhi ni ya kwake, mahakama ndio ikatoa hukumu? Sitaki kuingilia kazi ya mahakama, lakini nauliza tu nikiwa kama raia ambaye sijui pia sheria. Mimi najua ili nipate haki ya eneo langu, mahakama itataka nipeleke vithibitisho na hukumu itakuja kulingana na kithibitisho nilichopeleka. Kwa sababu pia kama nimesikia vizuri, yule mwenye ekari 50 amegaiwa na kijiji kwa kufuata sheria za kijiji, kwa sababu eneo ni la wazi, kijiji wanajua eneo ni la kwao. Kwa kijiji wanaogawia watu wao kulingana na utaratibu waliojipangia kijiji. Kwa hiyo bosi, naomba hilo pia ulitazame hilo. Tunakanyagia kwenye haki, mimi sijali chochote chochote, nasimama kwenye haki. Lakini pia wenye vitu wa vijiji, hata hao wapi waliompa eneo waliompa na Belela, rudi na huko pia tukaangalie sheria ipi walioitumia kumpa huyo bwana nani wa awali, Bwana Azizi, ekari 1000. Walitoa wapi hiyo sheria? Haijalishi wametoa mwaka gani, waliotoa wapo, hata kama kwenye kiti lao wapo, wako pembeni. Watuonyeshe wenzetu sheria waliotumia wao mpya ni ipi ya kwao ya kumpa mtu mmoja ekari 1000. Wametoa wapi sheria hiyo?
Tulipewa mashamba 77.
Mwaka no.
77. Yale mashamba 98.
Mama ulinipeleka mbali mama.
Tulipopewa yale mashamba nikanyang'anywa.
Na nani?
Kama mkuu wa wilaya yuko hapa ananijua, nilifika mpaka Ngasnet kulalamika. Akanambia nenda, nitakuja na Ndanai.
Hakuja bado.
Akaja na Ndanai. Akasema huyu mama, huyu bibi kamkatieni heka 20. Nashukuru sana, natoa shukrani kabisa.
Ngoja mama. Ulipewa mama shamba lako kule.
Nilipewa shamba langu, namshukuru sana.
Ekari 20. Basi, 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 basi. Basi. Mama kaja kushukuru tu. Mnaona furaha za wazee. Jamani, basi leteni zile baraka hapo tu tumbariki bibi. Bibi aende akanunue sukari. Bibi kaja kushukuru. Moyo usiokuwa na shukurani kwa kweli hata Mungu. Bibi kashukuru. Mmeona sasa. Bibi kamata. Bibi ficha hela hii.
Pishani bibi hapo na mumpe ulinzi. Ukarimu sana sitaki. Sitaki baya kumkarimu.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.